Ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inatazamwa kwa jicho la tatu. Sasa habari ikufikie ni kwamba tumeishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikifanya sajili za wachezaji wa kimataifa kuelekea katika msimu mpya 2023 2024, ambapo Simba waliweza kuwasajili wachezaji sita wa kimataifa akiwamo golikipa Jeffersonluis kutokea katika nchi ya Brazil. Sasa taarifa za ndani kabisa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba mara baada ya klabu ya soka ya Simba kumsajili Jeffersonluis, golikipa kutokea katika nchi ya Brazil, ambaye kwa upande mwingine aliweza kusajiliwa akitokea katika klabu ya soka ya Resende iliyokuwa ikishiriki Serie D pale Brazil. Golikipa huyu aliweza kufanya mazoezi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika siku yake ya kwanza mara baada ya kuwasili katika kambi ya Simba Sports Club. Lakini mara baada ya golikipa huyu kufanya mazoezi, basi aliweza kupata majeraha. Majeraha haya ni ya nyama za paja, ambapo ikumbukwe Simba walimsajili golikipa huyu kwa sababu ya kwenda kuziba nafasi ya Aishi Manula ambaye naye pia ana majeraha ya nyama za paja yanayomweka nje ya uwanja mpaka mwezi Oktoba. Kwa hiyo Simba wameweza kumsajili golikipa Jeffersonluis na kuweza kupata majeraha ambayo madaktari wa Simba wameweza kumchunguza na kusema kwamba golikipa huyu atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba mara baada ya kupata ripoti kutoka kwa daktari wa wekundu wa Msimbazi, basi kwa upande mwingine Simba walichokifikia mezani kwa sasa ni kwamba wanakwenda kuterminate ama kuvunja mkataba wa golikipa Jefferson ili waweze kwenda sokoni kuweza kumsajili golikipa mpya, golikipa ambaye atakwenda kuziba nafasi ya golikipa huyu Jeffersonluis, kwa sababu ukiangalia Simba inakwenda kushiriki michuano mikubwa, ligi ya mabingwa barani Afrika na African Super League. Kwa sasa wamebakiwa na magolikipa wawili, Ahmed Teru Feruz pamoja na golikipa Ali Salim Totoro. Kwa hiyo tunaona Simba wameona waingie tena sokoni kumtafuta golikipa mwingine ambaye atakwenda kusaidiana na magolikipa hao watatu mpaka pale Aishi Manula atakapopona, kwa sababu target za Simba ilikuwa ni kwa golikipa Jefferson, golikipa ambaye Simba waliamini kwamba huenda angekuwa golikipa bora na kuja kumpa changamoto Aishi Manula, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, kwa sababu golikipa huyu amepata majeraha na majeraha haya yatamweka nje kwa muda mrefu. Kwa hiyo Simba hawana muda wa kupoteza. Ukiangalia dirisha la usajili la CAF linakwenda kufungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8, tarehe 31 ya mwezi wa 7 2023. Kwa hiyo tunaona imebakia siku moja ili Simba kuweza kumtafuta golikipa mwingine. Kwa hiyo Simba kwa sasa wako huku na kule wakihaha kuweza kumtafuta golikipa ambaye atakwenda kuziba nafasi ya golikipa huyu anaofahamika kwa jina la Jeffersonluis, kwa sababu yeye alifanya mazoezi na kocha wekundu wa Msimbazi kwa siku moja na mpaka sasa hajaweza kufanya mazoezi tena na wala hajaonekana katika mechi yoyote ambazo Simba ameweza kucheza kirafiki. Golikipa huyu hajaweza kudaka. Kwa hiyo Simba hawawezi kumsajili mchezaji alafu awe na injury. Kwa hiyo Simba kwa upande mwingine kilichopo kwa sasa watakwenda kutangaza taarifa ya kuachana na golikipa huyu katika siku zinazokuja, kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba ina malengo makubwa, kwa hiyo lazima wafanye vitu kwa uweledi. Ukiangalia golikipa huyu Simba anakwenda kukosekana, kwa hiyo lazima Simba wamlete golikipa mwingine ambaye atakwenda kuwa bora na kusaidia magolikipa ambao wapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Alkadhalika, taarifa kuhusiana na Peter Banda kutoka kwa CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka Simba ameweza kusema kwamba Peter Banda ataondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini taarifa zaidi zitatolewa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni wapi anakwenda na ni wapi atakapo kwenda. Je, atanunuliwa ama atatolewa kwa mkopo? Basi Simba watatoa taarifa kamili, lakini habari kubwa ni kuhusiana na Simba kuachana na golikipa Jeffersonluis kwa sababu ya kuwa na majeraha ya nyama za paja. Shuka eneo la comments ka comment kwa upande wako kuhusiana hiki ambacho kimeji.